Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tupo ndani ya hadithi ya 95 katika kitabu chetu cha Hashia ala Mukhtasar Ibn Abi Jamra, ambapo kwamba mtunzi wake ni Muhammad ibn Ali Ash-Shafi'i Ash-Shanwani. Anasema katika hadithi hii, an Aisha radhiyallahu anha qalat qalat Hindu ummu Muawiya li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amesema huyu Hindu mama wa Muawiya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna aba Sufyana rajulun shahihun fahal alayya junahun an akhudha min malihi sirra. Huyu mwanamke alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hakika Aba Sufiani, manake mume wangu huyu, rajulun shahihun, ni mtu ambaye kwamba ni bakhili. Fahal alayya junahun an akhudha min malihi sirran, je, hivi pana juu yangu madhambi? Juu yangu madhambi, an akhudha min malihi sirra, kuchukua katika mali yake kwa siri. Qala, Mtume akamwambia, khudhi anti wa banuki ma yakifiki, chukua wewe na wanao ma yakifiki bil maruf, kile kinachokutosha kwa wema. Alimwambia chukua kinachokutosha wewe na mwanao kwa wema. Nini maana ya hadithi? Huyu mwanaume huyu alikuwa ni mtu shahih. Shahih ni zaidi ya bakhili, sawa? Yaani bakhili mno. Kuna watu wana maumbile hayo, mashallah, anaswali, anafunga, na pengine anahija, ni alhaji, anatoa pengine baadhi ya vitu, lakini anakuwa mgumu. Yaani maumbile yake ni mgumu. Wanaume wagumu wa ajabu ni wale wanaosimamia mpaka mwanamke anakwenda kukaa jikoni, unga huo hapo umezidi huo, na hiyo mboga ngoja lete mafuta, tia kwenye kifuniko hiki cha kisoda, kifuniko cha kisoda bwana, anafanya kumpimia mume mke kwenye kifuniko hivyo, yani maji hayo punguza hayo, namna hiyo atakofanya israfu. Kuna watu sasa mpaka kiasi kwamba mwanamke aambia hapa watu mpaka nitakapokuja yani pesa anazo zinachakalia mfukoni, na hapa usije ukachukua wewe kasonti kale mpaka mwenye, yani tunapata mashtaka mengi kwa hakika. Kuna wanaume wako hivyo, Kuna wanaume wanakuwa ni mabakhili wakubwa, pesa mpaka zinaharibika. Tumeshuhudia kuna watu pesa alipozificha mpaka zime expire, nyingine mpaka zimeingia ukungu sasa, mpaka zimeoza, pesa zimeoza, Anaziweka kwenye kaptula lake chaka chaka machaka chaka mpaka zile, yani ile ati mtu asigundue kwamba hapa hapawezi kukaa pesa hapa. Alimradi tu mwanamke hali anaka mpaka yeye aje kutoka kazini, ndio sasa kanunue hiki kanunue hiki au alete, yani maajabu hayo. Sasa sheria inasemaje kwa mtu mgumu kama huyu? Mwanamke atakapopata mwanaume mgumu kama huyu, lakini akawa anakaa sehemu kaka anaficha pesa, anatakiwa achukue sehemu kidogo tu, asichukue kwa israfu, achukue kama matumizi yake na mwanawe ni kiasi cha shilingi 3,000, achukue kanunue. Naam, akitaka na mshitaki sasa, lakini sheria yasema hivyo kwa kupitia hadithi hii hapa. Kwanza tumeelewana? Haya, hadithi nyingine iliyopokea na Ibn Abbas anasema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema mausawara suratan, mwenye kuchora picha, mansawara sura, mwenye kutengeneza picha, fa inna Allaha yuadhibuhu hatta yanfukha fiha ruha, haika Mwenyezi Mungu atakwenda kumwadhibu mpaka aipulizie ndani ya picha hiyo roho, mpaka apulize ndani ya picha hilo roho. Walaisa binafiki, naye hatakuwa si mwenye kuweza kupuliza fiha, ndani yake, abada, milele. Kwa hiyo katika hadithi hii, mansawara suratan, mwenye kuchonga picha au mwenye kuchora picha, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yuadhibu, atakwenda kumwadhibu hata yamfukha fiha ruha, mpaka apulize ndani ya picha hiyo roho. Walaisa binafikhin fiha abada, na si yeye si mwenye kuweza tena, na atakuwa si mwenye kuweza kupuliza ndani yake. Kwa hiyo hadithi hii inatukataza sasa kutengeneza picha, haswa zile picha ambazo ni mujasama zenye viwiliwili za kuchonga zile masanamu sanamu yale, kama wanawatengeneza watu kesha wanakwenda kuyavisha nguo suruali zile katika maduka makubwa makubwa, imetengenezwa kutoka China kule, yale ni haramu mutlaka. Sawa bwana, hata kama kuna kauli kauli, lakini mapicha ya kuchonga ndio hayafai kabisa. Ama picha hizi za kupigwa hizi, haya wanachuoni wamegawana makundi mawili. Wengine kuna wanaosema picha hazifai mutlaka, wengine wanasema picha za kupiga hazina tabu kwa sababu ile sio picha. Man swawara surata, sa ni huyo mwenye kutengeneza picha, kama vile anachora mnyama, anachora mtu, anafanya hivi, kachonga, lakini kile ni kivuli, sawa. Kile ni kivuli cha mtu kimechukuliwa kitaalamu, kikatiwa katika nani, baadhi ya vyombo, ndio ikaonekana sura yake. Ile ni sura ya mtu kama mtu, hakuna harakati za kuchorwa pale. Ni wewe Bakari, wewe mwenyewe Bakari. Ni kama vile mtu aliyetazama kioo ukaona ile sio sura yako hakika, bali imekudhihirisha kwamba hivi ndivyo ulivyo. Pale kuna kuchora pale. Katika kutazama sehemu ya kioo ukaona sura yako pale umechora. Wazee, hebu jibuni basi. Ukitazama kioo halafu aje ukitazama sehemu kama maji halafu ukaona picha yako pale, kuna harakati iliyofanyika eh? Ni ile ile sura yako, kwa sio kuchora kule. Na hapo tunatofautiana ufahamu hapo. Kwa hiyo kinachokusudiwa ni kule kuchonga, mtu akafanya harakati ya kuchora kitu au kuchonga, sawa, sio hizi picha. Na hata hao walioharamishwa wanasema lakini kwa dharura inafaa, kama vile pasipoti, wataka kusafiri kwenda hija lazima upigwe picha. Haya, kila mtu na ufahamu wake, lakini tafsiri ambayo kwamba ndiyo iliyo sahihi wanachuoni wengi, akthara alulama, ni kwamba ni za kuchonga au kuchorachora hivi. Basi naona tuishie hapo, wallahu rasulu alam.